Naeli
Angelina. Toka wapi?
kutoka Mzambarauni, nakaa Mzambarauni.
Angelina, nikunong'oneze. Una miaka mingapi?
26.
Oh, kumbe jamani, okay. Tuendelee, okay. Okay, tuendelee. Hamna shida. Oh, kumbe wazee wa kaya, okay. Angelina. Okay. Kitu gani Mungu amekutendea eti wewe?
Mimi namshukuru Mungu wa madhabahu ya Baba.
Ndio?
Amenitendea mambo makubwa sana.
Kama yapi?
Nilikuwa naumwa sana.
Sana.
Nimezunguka sana kwa waganga. Lakini nimefika hapa, Mungu amenitendea mambo kwa nimepona, namshukuru Mungu sasa hivi na amani.
Ya. Piga Yesu makofi.
Nilikuwa nakabwa, yani kila saa nakabwa, lakini nikamwambia baba hapa naomba hapa niombee. Ni sasa hivi nina amani, sikabwi tena hadi sasa. Na nilikuwa sipokee ujauzito.
Yani double double sasa.
Sipokee ujauzito.
Yaani yule aliyekuwa na kukaba ndo aliyekuwa anakaba hata ujauzito wako sipati.
Pokea ujauzito.
Sasa haya, Angelina, unataka Mungu afanyeje kwa huyu aliyekuwa anafanya tukio hili?
Nataka asiishi. Nilipofika hapa baba aliniambia kwamba wewe ulipangwa ufanyeje unyongwe, ila hautonyongwa, utaishi, ila atanyongwa yeye.
Ya. Ya. Ndio. Ya.
Nikasema amina. Na hadi sasa hivi naishi, ila nataka huyo mtu kweli anyongwe na maana anaunda kabisa kizazi mtoto wangu. Nilikuwa na mtoto ameamua na hisi msindo yeye hata sielewi.
Oh.
Maana alipokufa ile mtoto tu nikaanza kuumwa na mimi.
Na hapa nani aliyekuleta?
Hapa yani nilikuwa nakaa Ulongoni. Nilivyokaa kule nilipopata ile mauti nikasafiri nikaenda huko mkoani Tanga kumaliza msiba, ila nilimzika hapo Ulongoni. Nikaenda Tanga kumaliza msiba, nilipoenda kule Tanga nikarudi. Nilivyomwambia mume wangu, bwana mimi hapo sitaki tena kuhamia kwa sababu nimeona hapo kuna wachawi ndio wamemuua mwanangu. Nihamia tafuta chumba sehemu nyingine.
Ya.
Akatafuta Mzambarauni akapata hapo kwa babu. Yaani Mungu tu naye kanikutanisha na babu.
Yaani Mungu akamleta kwenye hospitali. Yaani huyu bwana, huyu dada na mume wake wamepanga hospitali. Wamepanga kwenye nyumba ya hospitali. Kwa wakapanga kwa mzee wangu wa kanisa. Kwa yule ndo akakuleta hapa.
Nilipofika pale siku moja, sasa mimi naumwa tu nahangaika mara hospitali UTI haiishi. Mara sijui typhoid, mara mapumu, sijui na pumu. Yaani nikasema Mungu wangu.
Umebebeshwa yote Mungu wangu.
Yaani nikahangaika hospitali, nikahangaika. Nikashinda, nikasema Mungu wangu, ngoja ni babu akasemaje? Akasema pale kuna mchungaji wetu anafanyaje? Anakuombea na anaona kila kitu, twende ufanye ukaombewe na utapona.
Yes.
Nikafika hapa kweli, nimekaa hapo na kweli nilikuwa naumwa, yani nikaribia kama nilikuwa naumwa hatari.
I say.
Sina nguvu, yani sina amani, silali usiku.
Yaani huyu yani ni mwinjilisti, ni mzee wa kanisa, ni mlezi. Basi barikiwe sana. Yaani nakwambia, hebu lete mkono. Oh, unataka Mungu afanye nini? Miezi mingapi imefika? 7. Sijifungue. Hapo ndo hapo. Hapo. Hapo.
Bado.
Bado. Angelina, kwamba ukijifungua mume wako atakuwa na mashaka kwamba huyu sio mtoto. Unataka ifike yote ile ngapi? 9. Hii, hebu angalia kule. Hii iko mingapi? 7. Bado mingapi mbele? Miwili. Yaani ule wa huu ni wangapi? Unaokuja wa 8? Unaokuja wa 9? Haya, basi utajifungua salama, unasikia? Hiyo mauti yule aliyekuwa anafanya tukio hilo, kwa sababu baada atakuwa anafuatilia, na maana atakapotaka kukaribia kufuatilia mtoto, hiyo mauti itafanya kazi kwake.